Karibu ndugu mtazamaji, leo tunaendelea na simulizi yetu ya Labda sehemu ya pili. Kabla ya kuendelea, subscribe channel hii, lakini pia bonyeza kitufe cha notification ambacho hicho sasa kitakuwa kikupa taarifa kila tutakapokuwa tukiweka video mpya katika channel hii. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Labda iliyoandikwa na mwandishi Nyemo Chilongani na kusomwa kwako na mimi msimuliaji wako Sharif Hamad wa Songea. Tunaendelea sehemu ya pili. Salim aliingia nyumbani kwake huku akiwa na furaha tele, kuamini kama yeye ndiye ambaye alikutana na msichana yule na kuzungumza naye. Hakujiamini. Wakati mwingine alihisi kama alikuwa ndotoni, ambapo baada ya muda mfupi angeamka na kujikuta akiwa kitandani mwake. Alikuwa na presha mno. Hakuwa hivyo kabla, ila kwa sababu alikutana na msichana ambaye aliamini na ndoto yake, alihisi kuchanganyikiwa kupita kawaida. Hapo nyumbani, kitu cha kwanza alichokifanya mara baada ya kuingia ndani ni kuelekea bafuni kuoga. Alipomaliza, akatulia sebleni na kuanza kuangalia movie. Kwa mara ya kwanza moyo wake ukawa na uhitaji wa kuwa na mwanamke. Alihitaji kuwa naye ndani ya nyumba hiyo, kupendeze, kuvutie, na mtu pekee ambaye alitamani sana ingie humo alikuwa huyo Samira. Moyo wake ukatokea kumpenda kuliko msichana yeyote yule. Alijiona kuwa na bahati mno, yani kuzungumza naye kwa siku moja, tena mara moja tu. Akaamua kumpa namba ya simu na kumwambia alikuwa huru kuwasiliana naye ila mpaka saa 12 jioni. Kwake hilo alikuwa tatizo hata kidogo. Alidhamiria kuwasiliana naye na alikuwa tayari kwa kitu chochote kile. Alitamani sana kumpigia simu siku hiyo, lakini saa 12 ilikuwa tayari. Alitakiwa kuvumilia mpaka siku inayofuata. Kutulia. Wakati akaendelea kumkumbuka Samira jinsi alivyokuwa mrembo wa sura na umbo, akakumbuka kumpigia simu dada yake Swaumu kwa lengo la kuzungumza naye. Swaumu aliita mara baada ya simu kupokelewa. Niambie dogo, ilisikika sauti ya msichana huyo. Huwezi kuamini aisee. Siwezi kuamini? Kwa nini? Nimekutana na mke wangu, alisema Salim. Mke wako? Alisikika Saumu akiuliza kwa sauti ya mshtuko. Ndiyo, nimekutana naye. Unamaanisha nini? Mwanamke nitakayekuja kumuoa, alijibu kwa kujiamini. Kilisikika kicheko cha nguvu kutoka kwa msichana huyo. Usicheke, ni kweli. Salim bwana, hujaacha tu mambo yako, aliuliza Swaumu. Mambo gani sasa? Wangapi unaniambia kwamba ni mke wako? Lilikuwa swali zito. Sikumbuki, ila hapa niko serious, nakwambia naoa, alijibu Salim. Yupoje wifi yangu? Aliuliza Swaumu. Salim akaanza kumwaga sifa kemkem kuhusu Samira, jinsi alivyokuwa mzuri, alivyovutia, ule umanga wake na kwa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa kujiachia. Yaani alimwagia sifa za kila aina. Sasa huo utakuwa mchoro, alisema Swaumu. Mchoro gani sasa? Wa yale majarida ya Bongo na Tabasamu, hakuna msichana wa hivyo. Au ulimuumba mwenyewe? Aliuliza Swaumu kwa utani. Nakwambia ni hatari jamani, mimi naoa. Mmenipigia sana kelele hapa, naoa kia Mungu tena, alisema Salimu. Moyo wake ulidhamiria. Alimpenda mno Samira na alikuwa tayari kwa kila kitu. Hakumjua msichana huyo kwa lolote lile. Hakujua mahali alipokuwa akiishi, kama alikuwa anasoma ama la, kama alikuwa na mwanaume ama la. Yeye alichokifikiria ni kuwa naye tu, na mengine yangekuja kujulikana mbele ya safari. Huo usiku wa siku hiyo ulikuwa ni kumfikiria Samira tu, hakutaka kufanya mambo mengine. Kila alipokuwa akikaa hivi, picha ya msichana huyo ilimjia kichwani mwake. Alivyokaa vile, picha hiyo pia ikamjia. Kwa kuwa alikuwa na mawazo sana, akajikuta kila majira saa 8 usiku. Na asubuhi alipoamka tu, kitu cha kwanza kikawa ni kuchukua simu yake na kumtumia ujumbe mfupi. Natumaini umeamka salama. Ulisomeka ujumbe huo, ukajibiwa baada ya dakika 2. Ndio, nani mwenzangu? Salimu hapa. Unanikumbuka? Hapana, naomba unikumbushe. Jana tulionana feri. Oh, kumbe wewe. Nashukuru kwa kunijulia hali jamani. Ulisomeka ujumbe. Wakaendelea kuchati. Moyo wake ulijisikia furaha kupita kawaida. Hakuamini kama kweli alikuwa akiwasiliana na msichana huyo aliyekuwa akimpenda kwa moyo wa dhati. Siku hiyo ni kama ilibadilisha maisha yake, kwani alijiingiza kwenye mapenzi mzima mzima. Hakutaka kuambia wala mtu yoyote wala kusikia. Aliamua kuutoa moyo wake kwa asilimia kubwa kwa msichana huyo. Nimekukumbuka sana, aliandika. Umekumbuka nini kutoka kwangu? Aliulizwa. Sura yako, tabasamu lako, kicheko chako, macho yako, kwa kifupi nimekumbuka kila kitu kutoka kwako, alijibu huku akiachia tabasamu kana kwamba lingeonekana wakati meseji yake ikisomwa. Oh, nashukuru sana. Naomba nikuulize swali moja kama hutojali, alisema Salim. Uliza tu. Hivi unaishi wapi? Aliuliza. Magomeni. Oh, unanifanya mpaka nitamani kuja kukuona, aliandika. Kwa nini sasa? Nimekukumbuka sana ujue. Serious, umenifanya nijisikie mtu tofauti sana. Tabasamu lako limeniondolea stress, aliandika. Nashukuru, ila huwa sipendi kukasirika. Ni vizuri japokuwa naamini hata ukikasirika utaendelea kuwa mzuri hivyo hivyo, aliandika. Umeanza sasa. Oh, sorry, nimepita. Ila sidhani kama nikosa kuusifia uumbaji wa Mungu, alijitetea. Leo utazungumzia uzuri alafu kesho utaanza mambo mengine, aliandika Samira. Ila nimeshindwa kujizuia. Wakati nilipokuwa naongea na wewe ilikuwa si mchezo. Kwa nini? Nilikuwa natetemeka. Kwa sababu gani sasa? Sikujiamini kutembea na msichana kama wewe, nilihisi ni bahati ya mtende.
Kuokota dodo chini ya mwarobaini, alijibu. Nashukuru, ila jiamini, sawa? Nitajaribu. Aya, naomba tuendelee baadaye, nataka kufanya usafi. Oh, sawa, haina shida. Usafi mwema. Take care, usijichome na chelewa. Haya, asante, bye. Bye. Salim akashusha pumzi ndefu, hakuamini kama alionyesha ushirikiano wa kutosha namna hiyo. Alibaki akiangalia simu yake, alitamani kumpigia lakini akashindwa kufanya hivyo. Akatoka kitandani na kuelekea bafuni kuoga, kisha kuelekea kazini. Kwa jinsi alivyokuwa akionekana siku hiyo, kila mmoja alihisi jamaa alishinda bingo, kwani alionekana kuwa na furaha kupita kawaida. Alitamani kumshirikisha kila mtu furaha yake, kwani aliamini piga ua kuna siku ambayo Samira angekuwa msichana wake, angempenda, angemthamini na kumpa mapenzi yote mpaka amwagike. Mzee, jana nimekutana na mtoto mkali, alisema Salim. Alimwambia rafiki yake aliyeitwa Dochi. Mtoto gani tena? Da, manga si manga, Mwarabu si Mwarabu, mtoto mkali ile kishenzi, alijibu. Hebu tuone picha zake kwanza. Hayupo WhatsApp. Sasa mtoto mzuri asiwe WhatsApp? Labda na namba 2 ni mkali kishenzi, alisema. Alijitahidi kuelezea uzuri alikuwa nao Samira, lakini alishindwa uelezeje. Mzuri kweli? Kaka acha. Kaka mimi naoa pale. Salim bwana, una mbwembwe sana. Kila demu kimpenda unataka kuoa. Sasa utaoa ngapi mshikaji wangu? Aliuliza Dochi kwa utani. Hata dunia nzima, ila huyu naoa aisee. Alidhamiria kutoka moyoni mwake. Kila alipokuwa akimkumbuka Samira, alijiona kabisa akaenda kufunga ndoa na msichana huyo na kuwa mke wake wa ndoa. Kazi zilifanyika kwa nguvu ili mradi awahi kurudi nyumbani na kuanza kuchati na mtoto Samira, kwani kama kupagawa alipagawa kupita kawaida. Karibu tule, alimwandikia ujumbe mfupi ambao ulijibiwa baada ya dakika kadhaa. Unakula nini? Wali nyama. Asante sana. Kuna kijiko chako hapa pembeni ujue. Jamani, kweli tena? Basi subiri nakuja. Sawa eh? Salimu akatoa tabasamu pana. Kilichomfanya kumpenda zaidi Samira ni jinsi alivyokuwa. Hakuwa msichana wa maringo, kunata, kujisikia, na ndio maana aliamini piga ua ilikuwa ni lazima mchukue msichana huyo. Nikuulize kitu? Lilikuwa swali kutoka kwa Samira. Uliza tu. Unajiona wapi ndani ya miaka 5 ijayo? Aliuliza swali hilo. Hilo swali lilimshtua. Hakutegemea kuulizwa na msichana yoyote yule. Aliwahi kuwa na wasichana wengi aliotembea nao na ambao aliamini angekuja kuwaoa, lakini hao wote hawakuwahi kumuuliza swali la namna hiyo. Wanawake wengi wanaojitambua ndio ambao huuliza maswali ya namna hiyo. Lengo kubwa ni kutaka kujua kile mwanaume huyo ilikuwa ikiwaza nini, yani alikuwa na malengo gani. Swali kama hilo huwa aliulizwa na mwanamke wa kawaida. Waliokuwa wakiuliza maswali hayo ni wale ambao walikuwa na akili za ziada ya kupenda kufahamu kuhusu mambo ya marafiki zao, ni kwa jinsi gani walikuwa na malengo makubwa katika maisha yao. Nataka niwe na familia, kampuni yangu na kutanua wigo mpana wa biashara zangu, alijibu kwa ufasaha kabisa. Biashara gani? Ni nyingi tu, kwa sasa nina moja ambayo ndio naitegemea, lakini bado nahitaji kuwa na nyingine kama tatu, alijibu. Alikwisha mjua msichana huyo alikuwa akichati naye alikuwa na akili gani, naye akataka kuonekana mwanaume anayejielewa. Unahisi ukiwa na kiasi gani unaweza kukamilisha ndoto zako hizo za miaka 5? Aliuliza. Kama milioni 10 hivi. Kama ya huna uhakika kwa hiyo. Nina uhakika ni milioni 10. Sawa, panga mipango yako kwanza. Mtihani wa kwanza ni lazima ujue unahitaji kiasi gani kukamilisha mipango yako. Usikisie tu kama unavyokisia, sawa? Nimekuelewa mama. Naomba uendelee kula kwanza. Tutawasiliana baadaye. Bye, aliandika msichana huyo. Ila nishamaliza kula, aliandika, japokuwa ukweli ni kwamba hakuwa amemaliza kula. Basi fanya kazi kwanza, sawa eh? Ila nina muda nao. Umeajiriwa? Hapana, nimejiajiri. Basi usijibie muda, fanya kazi, tutawasiliana, mimi nipo tu. Bye. Ulisomeka ujumbe. Salim akashusha pumzi kwa mara nyingine tena. Akili yake ikazidi kuvurugwa na msichana huyo. Alichanganyikiwa kupita kawaida. Alizidi kujipa uhakika kwamba huyo alikuwa mwanamke ambaye alitakiwa kuishi naye maisha yake yote, kwani alionekana kwa tofauti na wanawake wengine ambao aliwahi kuwa nao. Mwanamke mzuri ni yule ambaye alikuwa na focus ya maisha, si kuzungumza kuhusu mapenzi tu. Ilikuwa ni lazima kupata mwanamke ambaye atakuwa akikuuliza maswali kuishtua akili yako kwamba muda unakwenda na unatakiwa kufanya kitu fulani. Msichana kama Samira ndiye alikuwa akitakiwa na wanaume wengi. Ni wachache waliobarikiwa nao na wengi waliangukia pua. Salim hakutaka kuacha kumfuatilia msichana huyo. Alikuwa na uhakika kwamba iwe isiwe, ilikuwa ni lazima kumnasa na kumuingiza kwenye maya yake. Kuna siku nitampata tu. Nitataka kukamilisha ndoto zangu za kuwa naye, alijisemea. Alipokuja kushtuka tayari muda ulikuwa saa 12 jioni. Unajua nini kiliendelea? Je, huyu Salimu aliweza kumpata Samira? Usikose kuungana nasi sehemu nyingine ijayo katika sehemu ya 3 kuendelea na simulizi hii nzuri ya mapenzi inayohusu maisha ya kawaida ambayo vijana wengi tunapitia kwa kipindi hiki. Asante sana. Kumbuka simulizi iliandikwa na Nyemo Chilongani na kusomwa na msimuliaji wako yule yule wa siku zote, msimuliaji machachari Sharif Hamadi wa Songea. Asante sana na Mungu awabariki.